Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Kwa majina yangu naitwa Joseph Joshua, ni mchungaji wa kanisa la Neno la Imani Mbagala, inaitwa The Word of Faith Church. Tupo Mbagala Kilungule. Nilitamani mpendwa unayenitazama, tushirikiane kwa mawili matatu kwa ajili ya ufalme wa Mungu aliye hai. Tusipoteze muda sana, ili tuende kwenye kitu muhimu ambacho kimesababisha mimi na wewe unitazame kwenye vyombo vya habari kama tunavyoonana. Naomba unipe masikio ya rohoni na kimwili ili Mungu akuhudumie popote ulipo kwa utukufu wake. Nataka niombe kwa ajili ya neno. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa jina la Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya kila anayenitazama popote alipo. Mungu, maneno yako matakatifu yende yakatengeneze kitu kipya katika maisha yake, ili sifa na utukufu ikurudilie Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Na wabariki watu wako na neno lako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Somo langu sio kubwa sana, ni fupi, lakini ni kubwa sana kiroho. Umemilikiwa na agano gani? Tunaposema umemilikiwa na agano gani, ina maana kuna maagano tofauti tofauti. Kuna agano ya Mungu, kuna maagano ya kichawi, kuna maagano ya kiganga, na kuna maagano tu ya watu wanaagana wenyewe kwa wenyewe. Sana kwa sana mimi nataka kuzungumzia maagano ya kiroho. Kwa hiyo maagano ya kiroho watu wanaungamanishwa kwa kujua au kwa kutokujua. Ukisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Isaya 26:13, maandiko yanasema hivi: E Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako tutalitaja jina lako. Inawezekana unaishi maisha yako umemilikiwa na nguvu tofauti na Mungu aliye hai, lakini nakutabiria kama nabii wa Mungu, kuanzia leo umilikiwe na Mungu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kila nguvu inayokumiliki kwa kujua kwa kutokujua, naomba leo Mungu akumiliki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu wanamilikiwa na mabwana wengine, na ndio maana unashangaa watu wanafanya vitu ambavyo hawataki kuvifanya. Shida sio wao, wamemilikiwa. Na unanitazama kama umemilikiwa, naomba Mungu aachilie nguvu mpya kupitia vyombo vya habari, kupitia navyozungumza, ukapokee neema ya kumilikiwa na Mungu kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika namna ya kumilikiwa na agano tofauti na Mungu, kuna vitu kadha wa kadha inatakiwa vijue ili ujue kwamba hapa nilipo kumbe namilikiwa au similikiwi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nataka nikuelekeze. Kuna aina nyingi ya nguvu za giza. Tunaposema uchawi, mpendwa katika Bwana, uchawi upo. Kama hujawahi kulogwa, endelea kuzungumza, lakini ujue uchawi upo. Na kama hujawahi kukutana na Mungu, ujue kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo nataka Mungu aachilie neema kupitia siku ya leo, umilikiwe na Mungu. Kila agano ya kichawi na itiisha kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hiyo ni maagano ya kichawi ya kiganga. Sikia nikwambie, maagano yako mengi sana ambayo yanamiliki watu. Kuna watu wako kwenye maagano ya uzinzi. Shida sio yeye, hapana, bali kuna agano ambalo lipo katika maisha yake. Lile agano linakuwa la uzinzi, linataka maisha yake iende tu kwenye uzinzi tu, kwa sababu amekubaliana na yule mtu anayetaka kumuendesha kwa namna ya uzinzi. Kuna wengine ana maagano yake ni ya kiganga, unashangaa kila anachokifanya anataka awe mganga tu. Kwa hiyo na mimi nataka Mungu kwa siku ya leo aachilie agano ya kimungu ndani yako, uwe na maono ya kufanya mambo ya Mungu kwa utukufu wake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo kuna aina nyingi ya nguvu za giza. Kuna aina ya kwanza wanaitwa pepo wakubwa. Wale mapepo wakubwa kazi yao ni nini? Wanatengeneza agano na wachawi, na ndio maana unaweza ukashangaa mchawi akilala hawezi kusahau muda wa kwenda kuruka, kwenda kuanga. Lazima ikifika muda wao ambao ni muda wamekubaliana na maagano yao ya kichawi, lazima muda ule aamke aende kuanga. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, unanitazama. Inawezekana umeokoka, wenzako wako busy usiku wa manane, wanawanga, wanafanya hivi na hivi vile, lakini wewe umeokoka, unalala mpaka unapitiliza. Mpendwa, wake up to ignorance is the might of Jesus. Usilale sana mpendwa, huu sio wakati wa kulala, ni wakati wa kupambana, kwa sababu anayetafuta kutuangamiza halali wala asinzii.
Kwa naomba Mungu aachilie neema uliyeokoka, usicheze na wokovu mpendwa katika Bwana. Kaa kwenye laini ili uone neema ya Mungu katika maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo hawa mapepo wakubwa ndio wanasababisha mchawi asisahau muda wake wa kuruka, wa kwenda kuanga. Ni kama alamu imewekwa kwao. Hawa mapepo wakubwa ndio wanawakontrol wachawi. Kwa hiyo ndio maana huwezi kuona mchawi akasema, oh, mimi jaja leo nani kwenye kazi yetu ya kuanga kwa sababu sijui nimekula jana sana au mume wangu amefanya. Kwao hakuna sababu, na sisi kwa Mungu wetu hakuna sababu. Mpendwa, amka kwenye usingizi. Ni muda wa kupambana, kwa sababu huu sio muda wa kucheza tena, mpendwa katika Bwana. Hawa wapepo wakubwa kazi yao ni kuwapa amshaamsha wachawi ili wawe makini na kazi yao. Na sisi ambao tuko wa Mungu tuna wetu ambaye ni mkuu, anaitwa Roho Mtakatifu, ambaye kazi yake ni kutaka kwa watu waongozwe na yeye, wafundishwe na yeye. Sasa tuwe makini tusije tukamzimisha maisha yetu yakazidi kuangukia kuelekea pabaya zaidi. Naye kwambia hunijui, lakini Mungu anajua wapi alikonitoa. Na ndio maana nakwambia hii historia ya kweli ambayo Mungu aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti, na ndiye naye kuhubiria leo ili na wewe pia uishinde kifo na mauti kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maandiko yanasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Maana yake nini? Tunapokuwa naishi tunalitangaza neno la Kristo. Tukifa tunaenda kwa yeye anayetuandalia makao huko mbinguni, ambapo mimi na wewe tupajui, lakini kwa imani tunajua inawezekana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi namba 2, wanaitwa wapepo wadogo. Hawa wapepo wadogo kazi yao ni kuangalia nchi. Kila wanapokwenda huwa wapo wanaangalia mtaa. Kwa hiyo unapokuja najifanya wewe ni mtumishi feki feki, upo kwenye agano la Mungu lakini unaleta masiara. Wenye agano yao ya ukweli ya kichawi, wale wapepo wadogo huwa wanajua kuna mchungaji anajifanya mchungaji kaja hapa kwenye mtaa wetu, wanakuwa macho na wewe ili usifanye kile Mungu alichokusudia. Pepo namba 3 ambao wanaitwa wapepo wa falme za giza, huwa wanamiliki miti, misitu, ndo kazi yao. Miti, misitu, ziwa. Na ndio maana kuna sehemu utasikia mfano, nikupe mfano kidogo. Ukienda pale Mwembe Yanga, unasikia hapa ni mti wa Mwembe Yanga. Sikia nikwambie, ule ni mti umemilikiwa na wachawi. Kwa sababu gani? Mti hauwezi ukawa na umaarufu wa kupitiliza kiasi, bali kuna nguvu ambayo imekaa pale, ndio maana panakuwa na umaarufu wa kutosha. Kwenye mapori mengine ukienda mashambani huko, kuna sehemu ambapo hutaki kuingia kichwa kichwa. Kuna misitu ambayo imemilikiwa na wachawi. Kabla ya kwenda kule lazima waone wazee. Mimi ninakwambia sio kwamba nakutisha, hapana, bali maandiko yanasema ya kwamba ukijua kweli na kweli itakuweka kwa huru. Kwa mimi nataka nikwambie ukweli ili maisha yako yawe salama. Kwa sababu gani? Utakuwa kwenye agano la Mungu aliye hai, mpendwa katika Bwana. Kwa unayenitazama, chukua hatua. Chukua hatua, kuwa macho ili Mungu ainue maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.